Tumbo likivimba kama hivi unavyoona hapa, tumbo limevimba tena, hapa limepungua kidogo. Likivimba kama hivi, basi ujue litakaa hilo siku 7, limekaa siku chache 5. Alafu baada ya hapo siwezi kula chochote, na maumivu yake afadhali sasa hivi linaweza likavimba likawa na maumivu kidogo ya kawaida tu. Naumwa, naelekea pabaya. Mpaka watu wa media walivyokuja ndio waliniomba sana, wakasema Wastara, usijitoe mwanga hivyo, wewe omba tu, atakaye kusaidia atakusaidia, ambaye atakusema vibaya atakusema, lakini najua utapata msaada, utaenda hospitali, utapata msaada wa serikali, utasaidiwa kulipa hela zako.
Kwa sasa hivi unafanya shughuli gani?
Nilikuwa nafanya kazi kwa ndugu yangu dukani kwake, namsaidia. Yaani nafanya kazi kama mfanyakazi tu mwingine ambaye ameajiriwa, lakini kusema ukweli, ningekuwa nimeajiriwa na mtu mwingine basi angeshanifukuza, sababu naweza kukaa miezi miwili naumwa tu, hata mtu kumhadisia najisikiaje siwezi. Naweza kukaa wiki 3, mwezi. Yaani ni mtu ambaye nikisema naumwa basi yani ile kuumwa inakuwa ya moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta hivyo siwezi kwenda kazini miezi miwili mitatu, yani kama kipindi hiki ndo kabisa. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye navimba tumbo siku 3, siku 2 narudi tena. Navimba tumbo hivyo yani, na ile hali ya kuzimia imekuja kwa fujo sana tofauti na zamani. Kwa hiyo siwezi yani kufanya lolote, siwezi kwenda lolote.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye hospitali imekuwa kama ndo sehemu yangu ya maisha. Kuzimika ni kitu ambacho nakuwa nakitarajia muda wote. Kukaa bila kula, kukesha bila kulala ni vitu ambavyo vimekuwepo kwenye maisha yangu kwa muda wote wa hiyo miaka. Lakini mtu ambaye nilikuwa najificha kwenye uso za watu kwa sababu niliumizwa sana na ule mwaka ambao ulikuwa 2018 alionichangia alikuwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Ule mwaka ulinifanya niseme sitasema shida yangu tena mpaka nakufa, kwa sababu nilipewa majina mengi mabaya. Wakati mimi nalia kitandani naugulia, watoto wangu wanaomba Mungu ama nipone, lakini kuna mwingine huko anasema uongo kwamba huyo haumwi, anataka hela aende Dubai, anataka hela afanye biashara, anataka hivyo yani. Kwa hiyo yale maneno yaliniumiza sana kusema ukweli. Nikasema sisemi, nakaa kimya. Kweli nimekaa kimya. Nakumbuka kuna mara moja tu yani mwandishi alinioji, lakini hisia zikanizidi, ikanibidi tu niropoke ile situation ninayopitia. Lakini bado ile clip pia ilirushwa, wakanitukana. Kwa hiyo kuanzia pale kasema nakaa kimya kimya kabisa, kwamba nasubiri wakati wa Mungu. Kama Mungu ameweka kwamba hii kwa safari yangu inaanzia hivi na inanifanya niwe mwenyewe kwenye mateso, nikose watu wa kunishika mkono, nikose watu wa kunisapoti hata kudai na kudai, yani kudai au kulipwa kiasi ambacho nadai kwamba inaweza kuniongoza mwenyewe ikanisaidia kwenye afya yangu, nikaweza kujimudu mwenyewe, nikaachana na aibu za kuombaomba. Lakini nakuta hao wote hawapo, yani hawako pamoja na mimi.
Mmoja tu ambaye mimi siwezi kumtaja kwa sababu namjali sana huyu mtu. Umenielewa? Mtu mmoja tu alitumbua hilo jipu katika akili yake lilikaa. Ushaelewa? Akaamua kuliongelea kwamba hata yule anayenisaidia kwamba msaada wake umeenda bure, yaani kwa kumaanisha mama kwamba yeye pengine alitoa msaada wake akatoa bure tu, kwamba mimi siumwi, nimeenda Dubai kuenjoy, kununua biashara. Ushaelewa si vizuri? Kwa hiyo lilivyokuja lile jambo namna ile, kwa sababu hii haikuwa public, likaisha hivyo. Lilivyokuja kurudi 2018, sasa yule mtu akaamua kumtafuta Mange. Bwana Mange sio yeye alikurupuka tu akaongea, alitafutwa na baadhi ya wasanii na kuna baadhi yao nilitumiwa hadi voice. Nikawaambia yule niliyemsikia na voice, nikampigia simu nikamwambia, naomba mama uje ukae na mimi siku mbili tu, kama utaona kwamba ninachougua ni uongo, basi mimi nitasapoti pia na nitakiri kwamba ninaugua uongo. Akatumwa mtu, yule mtu mwenyewe alikuwa analia tu siku ukifika, yaani analia tu, anapiga simu watu, jamani huyu anateseka, yani hivyo, kwa sababu alikuwa anaona kwa ushuhuda wake, anashuhudia yani mtu jinsi anavyoteseka. Umeona? Kwa hiyo kulipita fitina ya namna hiyo, ndio ikaja ikatengenezwa likawa bomu kubwa likasukwa 2018. Kwa hiyo sasa mtu anajiuliza, huyu yuko karibu na msanii fulani, msanii fulani mbona anasema huyu nani tapeli, mbona huyu nani haumwi? Umeshaelewa hivyo. Sasa ukiangalia hiyo tokea 2018 mimi niliacha kabisa kwenda India, nikaacha matatizo yangu yote niliokuwa nayo yaendelee tu, kama kuniua niue, lakini sitaki kuongea chochote.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo umepita muda mrefu hujaenda India mpaka sasa hivi uko nyumbani na umerudi tena kwa Tanzania.
Ya, imepita ni mpaka sasa hivi tunaongea ni mwaka wa 7 huu unaingia, sababu nienda 2018, sasa hivi tunaongelea 2025, ni miaka 7 sijaenda, lakini sio utaratibu niliopewa hospitali.
Okay. Hospitali walikupa utaratibu gani kwamba urudi baada ya muda gani?
Kwanza waliniambia kila baada ya miezi 6, nikawaambia sina uwezo huo kabisa kabisa.
Miezi 6.
Kaniomba kwamba jitahidi kila baada ya mwaka, kwa sababu kulikuwa na matatizo ambayo yanahitaji muda kutibiwa, kwa sababu mishipa yangu au tuseme misuli haikuwa na nguvu, yani kuna mingine kabisa ilikuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo ina maana kwa sababu tatizo lile ndio lilikuwa limejulikana, kwa hiyo likahitaji litibiwe yani kwa muda husika. Sasa kutokana na maisha na hali na hivi kuambiwa hivi sifa mbaya, vikanitibua nafsi, kwa hiyo nikasamehe kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo na sio kwamba nilivyoacha labda ndio nilipata raha, niliamua kwanza kusurvive mwenyewe, kuuza kila nilicho nacho, nikauza vitu kimoja baada ya kingine. Mungu alikuwa ananipa mtihani, huku nauza, huku naibiwa, huku nikiuza hiki, huku naibiwa huku, yani hivyo mpaka nikabaki mweupe kabisa, na bado sikuweza kusema kwa Watanzania.
Okay. Sawa.
Lakini sasa kwamba hainisaidii kitu, mimi ndio naiteseka, nateseka mimi na watoto wangu. Ni kweli naumwa, ni kweli nadai, nikinyamaza hamna mtu atanisaidia kudai, na nikinyamaza pia nitakufa tu mwenyewe humu ndani na watoto wangu. Wakati kumbe naweza kuzungumza nikasaidiwa vitu vyote viwili. Na Watanzania watu ambao wana imani, Watanzania wana huruma, sio wote ambao wanaweka vitu moyoni, sio wote ambao watakutafsiri anavyotafsiri mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nikaombwa na waandishi, sio mimi, nikaombwa sana na waandishi kwamba tunakuomba Wastara, sisi kama waandishi tutasaidia kuifanyaje, kulizungumza kwenye jamii. Lakini unavyoona kwamba unasema unakaa ili mpaka ufikie hatua yako ya mwisho, yani ufe ukiwa umekaa hivyo hivyo, sisi hatuwezi kukubaliana na hilo.
Sababu tunajua, tunakufuatilia muda mrefu, tunajua kila kitu, tunajua ukweli wako. Kwanza kuanzia mwanzo umeanza kwenda India na mume wako mpaka unaenda India mwenyewe, tunajua ukweli na tumeshuhudia vitu vingi kwako. Kwa hiyo ambao hawajui ukweli na wanaongea kwa nafsi zao, wao achana nao. Angalia mtu ambaye atakuamini na akajua kweli wewe unaumwa, unahitaji msaada, basi yule yule yeye anatosha. Nilienda kwenye sherehe na bahati mbaya kuna mtu ambaye nilimuona, nilikuwa namuhisi kwamba sio mtu mzuri, ni kifupi nilikuwa namjua, nimemuona sehemu nakuwa ananiongelea vizuri. Kwa hiyo sikumfuatiliza, yani sikutaka kumweka kwamba huyu anataka kufanya kitu gani, hapana. Kwa hiyo kwenye ufika ulipofika muda wa watu kupewa vinywaji, mimi nilipewa kinywaji cha kwanza, lakini nilivyokunywa tu nikatapika kile kinywaji. Kwa hiyo nilivyotapika nikakaa kidogo, nikaomba niletewe cha aina nyingine, kama niletee kinywaji cha ndimu. Kwa hiyo nilivyokuja nikakinywa kile, nikawa nasikia harufu, lakini kwa sababu mimi vile vinywaji sijai kuvinywa, zilikuwa ni soda ambazo ziko kwenye chupa za plastiki. Yeah. Kwa hiyo nikawa nainywa ile. Baada pale kwa kujiona kwamba tayari nilikuwa nimeshajitapikia, umeona, nikaamua kuondoka kurudi nyumbani. Lakini niliporudi nyumbani sio kwamba zile soda niliacha kunywa, nikawa ila nikikaa na kunywa, sababu nilikuwa nimerudi usiku kama saa 7 hivi. Sasa ile kukaa kama baada ya lisaa moja na nusu, masaa mawili, ikaanza kubadilika hali, yani kama mtu ambaye anataka kufa, unachanganyikiwa, yani sielewi, yani ni mtu ambaye nataka kuzimika, yani kama sijui hata nakuelezaje hali nilikuwa najisikia. Kwa hiyo nikakimbilia hospitali. Kufika pale hospitali mimi nikasema food poison, yani kwa maana labda zile soda hazikunikubali. Umeona? Basi baada ya hapo mimi nikaonana na daktari, akaja kuniona, nikamwambia nilichokunywa. Uzuri kwamba zile soda nilibebelea, nikarudi nazo mpaka nyumbani. Kwa hiyo nilivyoenda hospitali nikabebelea pia, nikamwonyesha, akasema sawa, akafungua. Kwa hiyo alivyokuja kufungua sasa, yeye ndo alijua kuna kitu gani ambayo tofauti na mimi. Yeye baada tu ya kugundua ile kitu akaanza kuwa anawaita wale manesi, yani walete vitu haraka haraka, yani kama drip, sio sindano, usichukua nini hapo hivyo yani. Alafu akaja akasimama na mimi akanicheki moyo, akawa anaendelea kuelekeza kitu. Sasa nishakaa vizuri kidogo, ndio akaniambia bwana, hiyo ni sumu, sio nini, food poison. Food poison ni mtu kula chakula kimechacha au labda kinywaji kimeharibika, lakini mimi niliwekewa makusudi, umenielewa? Basi ndo tokea hapo nimehangaika, nimechunguza, nimepeleka hospitali kubwa, ikajulikana ni kweli. Kwa hiyo na madhara yake niliambiwa na nini na nini kitatokea, lakini sikufuatisha hata jambo moja. Lakini baadaye kuchukua muda ikaanza kutokea, nikaanza kuwa nazimia, nikizimia, nikiamka sikumbuki mtu, na kuwa napata kama degedege, yani haja zinanitoka mimi hapo sipo, niko sijui dunia ya wapi. Na nikija kushtuka hivi naona kama wale watu wote walionisimamia kama wanataka kuniua hivi. Naanza kusoma Qur'ani kwa nguvu, watu wengi waliokuwa nje kwa nasikia wanakuja kuchungulia kuna nini. Kumbe ndo ile hali ya kuzinduka inanijia, yani nahisi kama nilikuwa kwenye kifo, sasa nimerudi duniani. Umeona? Kwa hiyo hii ikawa iko sana, inatokea mara kwa mara, mara kwa mara. Haya, ikaanza sasa tumbo ikivimba kama hivi unavyoona hapa, tumbo limevimba tena, hapa limepungua kidogo. Likivimba kama hivi, basi ujue litakaa hilo siku 7, limekaa siku chache 5. Alafu baada ya hapo siwezi kula chochote, na maumivu yake afadhali sasa hivi linaweza likavimba likawa na maumivu kidogo ya kawaida tu, umeona. Lakini ndo sio stage nzuri pia, kwa sababu sasa hivi nimekuwa lile ni mara kwa mara, yani tofauti na zamani nilikuwa naweza hata kukaa miezi miwili, lakini sasa hivi yani unatoka kutumia dawa za tumbo leo, unalala kamka kesho tumbo liko vile vile limerudi. Unaona?
Okay. Labda Madaktari walikupa labda sababu kwamba labda tumbo linajaa maji ndani ama ni gesi ama linavimba tu hivyo hivyo bila gesi wala maji ndani?
Sio kwamba hakuna gesi, umeelewa? Kwa sababu sometime kama hivyo naweza nikakaa siri hata siku 5 nakunywa maji tu, labda nimekula sana juisi au miwa, wakati tumbo lilikuwa limevimba, sababu hamna hata pa kupitisha chakula, najisikia yani niko tofauti. Kwa hiyo ina maana wao vipo walivyoviona, ile infection ya sumu pia ilionekana tena, ilikuwa kabisa imeshafika kwenye utumbo wa chakula. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, mimi nilikuwa natakiwa kupata matibabu ya moja kwa moja, lakini kwa sababu sio mtu ambaye nilikuwa na uwezo, nilichokuwa nafanya siku nikijiona nimepata hela ndio naenda hospitali. Kwa hiyo yani dokta mwenyewe alikuwa anajua kwamba huyu mtu anatamani kutibiwa apone, lakini uwezo ndo unamfanya asiende vizuri na tiba yake. Unaona? Kwa sasa hali badala ya kusema inakaa vizuri, yani kila siku zinavyozidi, hata sasa ile hela yenyewe ya kwenda hospitali ikawa inakosekana. Kwa hiyo siku ambayo nilikuwa nimefanikiwa, nikaamua kufanya maamuzi magumu, nikapima vipimo, nikawatumia watu wa India, nikaongea nao, wakasema njoo, kwa sababu umekaa muda mrefu, umekaa miaka 7 hujaja, wakati tulikwambia kila baada ya mwaka mmoja uwe hapa. Kwa hiyo tunaomba fanya lolote unalofanya, njoo. Sisi ukitutumia hata dokumenti 50 na vipimo vyako ni tutasoma, lakini wangu ambaye anajua kila kitu kuhusu mimi kama wanavyojua madaktari wa hapa. Umeona? Kwa hiyo akaniambia njoo, fanya kila unaloweza, njoo. Kwa hiyo nikamwambia nakujaje? Akaniambia njoo na dola 22,000. Na mara nyingi nimekuwa hivyo, nasafiri na dola 22,000, dola 25,000, mara nyingi ndio hela ambazo nilikuwa nikisafiri nazo.
Mia nayo.
Dola 25,000 ifiki milioni 100 bwana wewe. Kama milioni 60 hivi.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi hali ndivyo hivyo ilivyo. Sasa nini ambacho natamani Watanzania wakifanye angalau kunusuru uhai wako Wastara?
Kwanza waangalie nilivyo. Mimi ni Mtanzania, ni mtu ambaye kusema kweli ni mpambanaji. Kwa hiyo ninapokuwa nimelala hivi juu nimefikwa, ninavyoamua kusema kwenye media naomba kusaidiwa, basi ni kweli nahitaji msaada. Unaona? Nahitaji kweli msaada wa kutibiwa, pia nahitaji msaada kupata haki yangu ambayo naidai kwa watu wenye kampuni ya simu, ambayo mimi natamani kuipata hiyo ili niweze kuacha kuomba msaada kwa Watanzania. Yaani badala ya mimi kuomba msaada, niwe na mimi natoa msaada kwa Watanzania ambayo wanapitia mambo kama niliyopitia mimi. Kwa hiyo mambo mawili tu Watanzania nawaomba mpige kelele niweze kupata haki yangu. Kazi nilifanya na jasho nimetoa mimi na binti yangu, lakini mpaka sasa hivi sijapata.
Pole sana.
Alafu kingine natamani kucheka, natamani kufanya kazi zangu, natamani kufanya kila kitu, lakini nimekuwa kwenye mazingira magumu kwa muda wa miaka 4. Yaani furaha mimi sijui kusema kweli, kitu kinachoitwa furaha sikijui. Yaani nikicheka na wewe nacheka kwa sababu umekuja naigiza, lakini mimi hata moyo wangu hapo umefunguka, una amani sina, kwa sababu najijua kwanza ni mgonjwa, pili napata shida kutafuta pesa, tatu siwezi kutimiza ndoto za watoto wangu kwa sababu nimeanza kudai hela muda mrefu, lakini hamna mtu alinishika mkono akanifikisha mwisho. Na kingine kwa kinaniumiza mimi, namalizaje tatizo langu ikiwa Watanzania wengi walinitukana, Watanzania walikuwa mniita mimi mwizi. Nawezaje kuambia na shida? Nawezaje kuambia nataka waniokoe uhai wangu, naumwa, naelekea pabaya. Mpaka Watu wa media walivyokuja ndo waliniomba sana, wakasema Wastara, usijitoe mwanga hivyo, wewe omba tu, atakaye kusaidia atakusaidia, ambaye atakusema vibaya atakusema, lakini najua utapata msaada, utapata msaada, utaenda hospitali, utapata msaada wa serikali, utasaidiwa kulipwa hela zako.
Kwa sasa hivi unafanya shughuli gani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa ndugu yangu dukani kwake, namsaidia. Yaani nafanya kazi kama mfanyakazi tu mwingine ambaye ameajiriwa, lakini kusema ukweli, ningekuwa nimeajiriwa na mtu mwingine basi angeshanifukuza, sababu naweza kukaa miezi miwili naumwa tu, hata mtu kumhadisia najisikiaje siwezi. Naweza kukaa wiki tatu, mwezi. Yani ni mtu ambaye nikisema naumwa basi yani ile kuumwa inakuwa ya moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta hivyo siwezi kwenda kazini miezi miwili mitatu, yani kama kipindi hiki ndo kabisa. Yani nimekuwa ni mtu ambaye navimba tumbo siku tatu, siku mbili narudi tena, navimba tumbo hivyo yani, na ile hali ya kuzimia imekuja kwa fujo sana, tofauti na zamani. Kwa hiyo siwezi yani kufanya lolote, siwezi kwenda kokote, yani siwezi. Kifupi ni hivi tu kwamba nakaa kitandani nazunguka zunguka humu ndani, yani basi ndio nimemaliza.
Watanzania wakusaidie kupitia namba zipi?
Namba yangu ni Voda 0768 666 113, 0768 666 113.
Basi mtazamaji, kwa kuichagua PTV Tanzania.
Asante kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.